Mchungaji na wachungaji wote ambao wako hapa, washirika wa kanisa hii, jamaa na marafiki, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa MC Chris, sina mambo mengi ya kusema. Risala zangu za rambirambi na Mungu awape nguvu. Ambao tumepitia barabara hiyo, tunaelewa ugumu na mambo ambayo mnapitia. Tunaomba tu Mungu akutie nguvu, jamii yako na haswa wewe, na Mungu aweze kukupa hekima ya kusonga mbele na kutatua mambo kimiungu. Tunakupenda. Personally, the reason why nilikuja huku kwa sababu nishaikuita pale TikTok na ukakuja na ukafanya kitu. Pigeni makofi mazuri. Sisi kama TikTokers na Kanyari ni TikToker, akifika pale tunamuita Kanyari. Wakati tuko na shida yoyote na tumuite, huwa anafika kwa haraka sana. Pigeni makofi mazuri. Na kwa hivyo tunashukuru sana, na ndio maana tuko hapa. Karibuni wageni wetu. Wageni wetu wakiingia, unaweza chukua hiyo nafasi kama TikToker, mkaribia hapa mbele. Tukuje hapa mbele, all the TikTokers kwa haraka sana, tusi waste time. All the TikTokers. All the TikTokers, namuona mmefika hapa Githaiga, kina X ya nani simkuje. Hapa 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 hapa. Kujeni. All the TikTokers, kwa haraka sana, all the TikTokers. Thank you. Asante. Haya, karibuni wageni wetu. Karibuni sana. I hope hata nyinyi mko TikTok. Umondo, wewe huko? Thank you. My bishop, sitakusalimia, nitapitia hapo. Now, nataka hawa juu wao wanaongeaga na sitaki waongee sana. Nataka unasema jina yako, unatuma risala zako za rambirambi dakika moja moja tukisonga, si ndio? Na waomba tafadhali. Mtu ambaye tumepea nafasi ya kuongea on behalf of the TikTokers kwa dakika 2 peke yake ni Githaiga. Dakika 2, si ndio? Tafadhali.
Praise God. Kwa majina naitwa DCIO Jacqueline, I'm a gospel artist. So tumempoteza mmoja wetu Betty Bayo, na pokeeni rambirambi kutoka kwa all gospel artists of Kenya including my spiritual mom Rose Muhando, na pia TikTokers tuko hapa pale TikTok High Court, pokeeni pia rambirambi zetu from our Madam Prosecutor and our judges. So my name is DCIO TikTok Police pale TikTok High Court.
Praise God. Mimi naitwa Esther. Kwa TikTok naitwa Shosho ya Brian Chira. Mimi nampenda kwa vile mlinifanyia. Nashukuru sana, Mungu ambariki. Natuma rambirambi zangu kwa Prophet Kanyari. Mi nasoma hii church. Tangu Shira akufe mimi sijawahi ingia church. Nilikuwa down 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 sana. Sasa nikaona.
Nakuja kwa hii church, nililetwa na DCIO. Nashukuru.
Praise the Lord. Praise the Lord again. So mimi naitwa Pat. Pale TikTok mimi ni mtu wa fitness. And today I'm here purposely to give Pastor Kanyari condolences. I know at this particular time is not easy, but we as watu wa TikTok hapo tuko pamoja na kila kitu kitakuwa poa. Thank you guys and I love you so much.
Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, kwa sababu najua tuko wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Tusalimiane hivyo tafadhali. My name is MC Xtian. Pole sana Prophet Kanyari. I'm here to pass a message of condolence from me and my family. Poleni sana na Mungu awape nguvu. Asante.
God is good and all the time. Niliambiwa if you go Romans, you do what the Romans do. Ngai nĩ mwega ngaki ciothe. My name is Chicha. Pale TikTok najulikana kama Official Chicha, na Kanyari ni rafiki yetu sana. Ni rafiki yetu sana, na tukikosa hata ya sukuma tunakimbianga kwa nani? Kwa Kanyari, kwa sababu ni baba ya kila mmoja wetu, si ndio? Na leo tumekuja hapa, mimi sitaki kudanganya, unajua niko kwa kanisa, sikuwa najuana na huyo Betty Bayo sana, lakini najua nani na Kanyari. Na unajua shida ikitokea kwa boma unasimama na yule mtu ambao unafanya nini, unamjua. So Kanyari, mimi na familia yetu yangu na salamu za Wakisii wote tunasema pole Prophet Kanyari, tuko pamoja na ujipe nguvu. Tunajua wakati ni mgumu, lakini jipe nguvu na sisi tuko pamoja na wewe. Asanteni sana, na mimi niko single, kwa hivyo nikitoka hapa nitoke na mtu, na ikiwezekana akuwe wa mlima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bishop Shake Shake. Mimi ni bishop wa majenzi ama matiktoka. Mimi story yangu na Betty ni story mrefu sana. Mimi nilikuwa naishi kwa Bishop Kanyari. Betty Bayo alituokota town tukiwa na bahati, tukaenda kuishi kwa Bishop Kanyari, kwa Pastor Kanyari. So niko na story kubwa sana ya Betty Bayo. Betty Bayo venye amekufa hivyo, mi naona nimepoteza mama aliyenisaidia katika maisha yangu. Wimbo yangu ya kwanza nililipiwa na Betty Bayo. Akienda kuaga, wacha niseme hii, akienda kuaga akaniuliza, nilikuwa na stress, nilikuwa natukanana kwa mitandao, nilikuwa na stress, hakuna mtu alikuja akaniuliza, "Shake Shake, ni nini inakusumbua?" Lakini Betty Bayo aliniita, kuniita akaniambia, "Kijana yangu, tuliongea utumikie Mungu." Hapo ndio jina Bishop Shake Shake ilitokea. Sasa akanilipia studio. Sasa niko na wimbo mpya na ni Betty alinisimamia akienda kuaga. Na tukimaliza, mimi ni mwimbaji, hiyo wimbo nataka tutaimba na dadi hapa. Ndio, mbarikiwe sana.
Praise God. Praise God again. My name is Kellan Maloba, and to Bishop Kanyari, kindly receive my condolences to the entire family and the whole church. Poleni sana. And in the book of Proverbs chapter 10, chapter 18, verse 10, it says, "The name of the Lord is a strong tower, and the righteous runs to it, and they are safe." So, Bishop Kanyari, just stick on God and all will be well.
Praise God. Praise God again. Hapa ni mwanzo wa Mombasa. Ninaweza ambia dadi pole sana. Natuma rambirambi zangu. Na dadi amekuwa akitusaidia. Watu wa Shiranga mko hapa? Dadi amekuwa akitusaidia sana. Saizi tumshikilie na tusimwachilie mpaka watu wa Njiru. Tumshikilie dadi, saizi ni wakati mgumu sana ambayo anaupitia.
Way, way.
Praise God. Naitwa Jude Magambo na jina la TikTok ni Manzi wa Mary. I'm happy to be here. It's the very, very first time to be here. What I can say, Pastor Kanyari, may God bless you and may you have peace. Yeah, and let Betty rest in eternal peace. I love you all.
Aya, God is good. God is good and all the time. Mimi naitwa Obidandela ama bwana wa wajane. Na saizi tumesikia Nabia ni bwana wa single mom. Nabia alisema mwana wa single mom and we love what he's doing and supporting us. Nilisikia tu Nabia kuna shida moja hapa kanisa imejaa wazimu, wazimu, wazimu wamekuwa wengi wanamsumbua. Naomba hiyo pepo ya wazimu ikemee. Pepo ya wazimu ishi. Na niulize swali moja. Mapenzi ni ya Patelo nani ama ya Kanyari na Sky? Mapenzi ni ya nani? Tunakupenda sana our Prophet Kanyari. Mimi hata birthday yangu alikuja akafanya ikakuwa sherehe moja kubwa sana. Na Kanyari habagui mtu yoyote, kuwe ni maskini, tajiri, Kanyari dawa yake potassium permanganate inakata cross. Anasaidia kila mtu, si ndio? So tumshikilie Kanyari na kwa mazishi ni Thursday tumsindikize, si ndio? Tunatambua Kanyari ndo mtu wetu na tunakupenda sana. Na kwa familia pia Betty Bayo na wakina Tasha bado tunawapenda sana na tuko nyinyi hadi dakika ya mwisho. Asanteni sana.
Praise God. Praise God once again. Kwa majina naitwa Margaret Wamoyo, kwa mitandao mnanijua kama Moyo Cortez ama Mama Gael, and I'm from the famous Kamotho's family. I'm the fourth daughter of Virginia na nimekuja hapa nikirepresent my company. Tunafanyanga kazi na Good Start Adventures, and I've known you through my family, but nilikuja huku for the first time through Good Start Adventures. Na mimi nitasindikisha pole zangu na 5000, and may God bless you.
Bwana asifiwe. Nikisema pastor mnasema Kanyari. Pastor? Yeah, mimi naitwa Bishop, sorry. Mimi naitwa MC Joshua, Fagilia TV. Najua mmekuwa mkiniona pale kwa screen, lakini leo mmeniona face to face. Simunipigia makofi. Yeah, Pastor Kanyari ni pastor wetu na tunampenda tu sana. So leo tumekuja kumwambia pole. Pastor Kanyari pole, kwa familia pole, kwa kanisa pole. Na tuendelee kushikilia Pastor Kanyari, si ndio? Maneno ikiwa tu pale kwa mtandao tunamshikilia, si ndio? Siku hizi mimi natetea Pastor Kanyari. Wananiita kijana wa Pastor Kanyari. Asante sana.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Pole sana, prophet. You are my prophet of spirit. I remember the last time I came here, sikuwa nimeokoka sana, but you made me to know how to read Bible, know how to be in a spiritual level. Pole sana. Guys, kwa majina mimi naitwa King Master pale kwa mtandao. Mimi nawapenda sana, but leo ilibidi lazima nifike kwa sababu huyu ni baba yangu wa prophet na ni baba yangu amenifundisha jinsi ya kutembea na watu. Pole sana.
Praise Jesus. Habari yenu? Okay, mi naitwa Nyawira Rev Nyawira wa Kamotho. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mshirika wa hapa Sun Healing Ministry. Prophet, tumekuwa na wewe, nimekuwa nikituma rambirambi zangu kila siku, hata leo nitatuma rambirambi zangu. Pole sana. Na kwa wale ambao wananitazama, mnishikilie. Nimeona rafiki yangu Githaiga, unajua tunasimama kule Katongora Ward. Nasimama Katongora Ward MCA na kiti cha DCP. I hope mtakuja kunisupport. Na my sister, thank you so much kwa kukuja kushikilia Prophet, is a good person, na asanteni sana.
Good afternoon. Praise the Lord. My Georgiana, in TikTok I call Welding. And Dad, we are very sorry for what happened. We love you so much. You know that I've been there for you since the time this thing happened. And I do welding, and I'm sponsoring 30 youth. And here also I should sponsor other student who needs to do welding so that we can help them to do what they should do in Njiru. May God bless you, everyone who has come here. We love you all and we are happy to see you. Thank you.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mnaniona? When I say we, mnasema wa. We, we, wa. Hiyo inamaanisha we are so much together with our prophet. Our deep condolence, my deep condolence to you. Mimi nimekuja hapa kwa sababu natambua my prophet Kanyari. Mimi ni mshirika wa around, I'm just a neighbor, but I've seen him akisupport the youth. And because ame support the youth sana, ndo kwa maana pia mimi nimekuja so that I can be able to support him. Okay? So I'm a very new TikToker. Na I talk matters insurance, and my TikTok account is Rista Insurance Agencies. So pale I create awareness and I advise people matters insurance. I learned this through Githaiga. Nilishinda kama na scroll the whole day nashindwa, ai, how could this happen? But imetusadden sana sisi kama watu wa TikTokers. I'm so sorry and may God bless you.
Bwana asifiwe kanisa, asifiwe tena. Hatuwezi omboleza hivyo. Bwana asifiwe kanisa, asifiwe tena. Marĩtwa makwa ama majina yangu ni Githaiga wa Chai, na niko hapa kwa sababu ya sababu tatu. Ya kwanza ni kwamba tulikuwa tunampenda Mama Betty Bayo. Betty Bayo used to sing songs that inspired us hata tukiwa wadogo. I grew up knowing Betty Bayo. The second reason is because of our prophet Bishop Kanyari, and this is because he's one of the most supporting TikTokers. Bishop, I told you, I have been here before when we were fighting for Finance Bill 2024. Mnakumbuka? I was here before and Bishop, you stood with us, and that mimi sikwangi mtu fake. I will tell you the truth. I will be with you when you are with us, and they will be with you when you are with us. Sisi hatujua kufake, and you are our bishop in TikTok. People may talk, people may say, but I, Githaiga, will say we are with you because you are our bishop. Juzi si juzi, 2 years ago nilikuwa hapa na nikasema those who don't judge us, we will not judge them. They judged us, they told us msikuje kwa makanisa zetu, walituambia tusikanyage huko, but you welcomed me. You are my father. Ladies and gentlemen, sisi kama TikTokers, we are mourning, and we are mourning for our fellow content creator. Mama Sky alikuwanga ame create Sky as a TikToker. Most of us wanajiita TikTokers, but Sky had more followers than even Githaiga wa Chai. So Sky is a TikToker than all of us. Tukiwa hapa tunasimama na TikToker wetu. Tunasimama na one of us. Ya mwisho kabisa ni kupitisha rambirambi zangu kukuambia pole sana, and on behalf of the Githaiga wa Chai team tunakuambia pole sana na tunapitisha our stories, and we are mourning with you, we are standing with you. TikTokers hoye! And any time that Bishop Kanyari will need us, I want to say this, it is very unpopular, but I want to say it because I want to be very clear mbele ya Bishop wa OTC. Anytime that you need us, Bishop Kanyari, I, Samuel Githaiga, And others, we will stand up for you because you stood up for us. Na nataka kusema without fear or contradiction. Sisi TikTokers, we the TikTokers, we will stand up for Baba Sky anytime Baba Sky needs us. Na ndakwĩra ũũ, Bishop wakwa, pastor wakwa, anytime you need these guys, anytime you need MC Chris, anytime you need TikTokers, Ngai tugakorwo ho. We have faced a lot, we don't fear anything. Na hĩndĩ ĩrĩa Betty athiĩ, Betty atũrathimire ithuothe, nĩ mami witũ ithuothe, na gũtirĩ mũndũ ũgatwĩra she's my mother more than she's your mother. She's our mother, all of us. And nobody is going to stop us from mourning Mama Sky. And we are going to be with our father, and we will support our father irregardless of what come may. Muko tayari? Muko tayari? TikTokers, I want to be assured. Muko tayari? Shosho ya Chira, mko tayari? We will stand up with our bishop when he needs us. Na ndauga ũguo nigetha arĩa those who quote me can quote me better, that we will be there with Bishop anytime the bishop needs us. You are our father, you have supported us, we will support you. My sister Betty Bayo, rest in peace. Ngai akuige wega. God akuweke mahali pema peponi, na pastor wetu and your children, we are sorry na tumepitisha condolences zetu as TikTokers. Peter Kioi said I said hi to you, na watu wote wamesema nikuambie pole na pole pole pole. Asanteni sana, Mungu awabariki. Oh, Bishop ananiuliza nasimama wapi. The last time I was here I said it, and today, although it is not the best time to say it, I will say it again. MCA aspirant, Zimmerman Ward, pale Roysambu constituency. Anybody from Zimmerman Ward, tuko pamoja, na wakati huo ukifika tutaongea, because we are not headed in the right direction, lakini tulisema lazima tuongee, lazima tuongee, na Mungu awabariki. Asanteni.
Right. Wapigeni makofi mazuri. Simupitie pale mkisalimia Prophet Kanyari kama hujamsalimia. So thank you so much and God bless you.